Wafanyabiashara na uongozi wa soko kuu la Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia kudorora kwa biashara kwenye soko hilo na kunakosababishwa na uhaba wa wateja na kupanda kwa gharama za usafirishaji wa mazao kutoka mikoani. Omar Ibrahim ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa soko la Makumbusho Hans Msuya amesema kama yalivyo masoko mengine, soko hilo lina wafanyabiashara wa mazao ya nafaka, matunda, mboga mboga na bidhaa nyingine, lakini biashara nyingi zimekuwa zinasuasua kutokana na uhaba wa wateja.
Kwa upande wetu kwa kweli bei za bidhaa zetu ni zile zile, hazina tofauti na masoko mengine, kwa sababu wafanyabiashara ni wale wale na walaji pia ni hao hao ambao wananunua kwenye masoko mengine na wanakuja hapa kwetu. Isipokuwa tofauti ya kwetu ni kwamba hatujapata wateja wale wa jumla ambao wanaweza kuja kuchukua bidhaa jumla hapa kwetu. Mfano kuna yule ambaye analeta ndizi za jumla. Kwa hiyo unakuta wateja ambao wanawategemea ni wale wale ambao siku zote. Hatujaweza kuwapata wale wateja ambao wanatoka kwenye magenge sehemu tofauti wakawa wanakuja kuchukua jumla kwa wakati. Kwa hiyo unakuta inaleta changamoto hata kwa wateja wafanyabiashara wengine kuvutiwa kuleta hizo bidhaa hapa sokoni.
Kutokana na changamoto hizo, makamu mwenyekiti wa soko hilo Msabila Fundikira ameiomba serikali kuangalia namna ya kupunguza gharama za usafirishaji wa mazao kwenda kwenye masoko pamoja na kuwaondoa wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao nje ya soko na kusababisha wateja kutoingia ndani ya soko.
Gharama inategemea kwenye gari, labda mnaweza kuchukua gari mkachanga watu wawili, watu watatu, ili muweze kuweza kulipa gharama za usafirishaji mizigo mpaka hapa. Inakuwa haina tatizo sana. Changamoto ndogo ndogo zipo, labda unaweza kukuta kama umeagiza labda matikiti, umeagiza machungwa, umeagiza embe, baadhi zinakuwa zimebondeka, lakini ni mambo ya kawaida katika usafirishaji.
Na kwa upande wao wafanyabiashara wa soko hilo wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko ili kuwavutia wanunuzi wengi kufika sokoni hapo.
Hamna, bidhaa zipo lakini wateja hamna.
Mfano nyinyi bidhaa zenu gharama zake zikoje? Mfano bidhaa zenu labda mchele, nyanya.
Yaani gharama zetu kama nyanya tunauza 500, vitu yani rahisi rahisi tu, lakini sema yani wateja hamna soko hili la Makumbusho. Yani hali ya huku Makumbusho imekuwa ngumu. Yani mfano ukija mchana wote tunakuta tumesinzia, hamna biashara yoyote yani.
Naomba serikali ituangalie kwa macho yote ili waweze kutuwezesha kutuletea mizigo kutoka shambani au kuruhusu wafanyabiashara wakubwa wakatuletea mizigo kutoka shambani moja kwa moja kwenye soko letu la Makumbusho. Soko kubwa na soko lina uwezo wa kuingia hata gari 3 4, nafasi zipo.
Kilichofanya biashara iwe mbaya ndani ya soko ni baada waliokuwa wanafanya biashara maeneo sio rasmi waliondolewa, afu wakaletwa ndani ya masoko. Baada ya kuletwa ndani ya masoko, sisi ambao tulikuwa ndani ya masoko tulifurahi, tukajua biashara itachangamka. Kumbe ndio imekuja kuharibika, kwa sababu njia zile ambazo wateja walikuwa wanapita ili kuona wafanyabiashara au kuona wafanyabiashara wanafanya biashara ndani zimezibwa na wafanyabiashara hawaingii ndani, wanaishia nje. Hadi kuna wengine wanadiriki kujiuliza, hivi kuna soko humu ndani?
Omar Ibrahim, Mlimani TV, Elimu Kwanza.